Nasikia mwenye hii nyumba alikuwa anasema two term. Sasa two term yake imemfikisha hapa. Jana mwenye hii nyumba pia alikuwa amepanga watu waandamane na walikuwa wamepanga hiyo maneno yote na kijana anaitwa Jaguar na Sakaja. Sasa ona ugunizimu yao mahali imewafikisha. Huyu mzee nasikia saa hii hata haongei, na maneno yake ya mwisho kusema, na alisema leo around saa 7, alisema one term. Sasa mimi nauliza William Ruto, unasema two term na bado unataka watu kama hao wakuchague? Tafadhali, kwa nini hawa watu wangekalishwa chini wa negotiate na mwenye shamba, at least wakuje to an amicable solution ambapo watadecide mwenye hii plot atalipwa pesa ngapi? Sababu hakuna haja ubomoe wa pesa. Unajua hii ni pesa unabomoa, Mr. President, na unasema ati economy ina grow. Economy kwani ina growing wakati nyumba zinajengwa, zinabomolewa, zinajengwa tena, zinabomolewa? My friend, mi nitazidi kusema one term. Hata uniabduct kila siku bado nitasema one term. Hakuna kitu hii itabadilisha. And the next government haitakuwa ina tolerate hii upuzi. Kwani hizi nyumba zikijengwa serikali ilikuwa wapi?
I want to speak about the Marurui issue because as much as we are saying and the courts have made a pronouncement that buyers need to go a step further than the normal searches to ensure that they look at the historical transfer of land and property processes, we have to bring this matter closer to the government offices because these are the people that legitimizes title deeds. So we are not going to exonerate government offices and officers, land registrars. You are at the heart of this problem. You cannot give somebody a title deed and tell them this land iko sawa, by the way, buy ndio hii title chukua. Years later, the same government is showing up to demolish people's property. And then when you go to court, the government is exonerated. Hawakufanya makosa how? They are the people, they are the institutions that are given the mandate to ensure that people understand the land processes and property processes. So when government tells you hii shamba iko sawa ama hii property iko sawa, jenga, shika title deed, how then can you doubt the same government? But then how do we now come back years later, watu wanabomolewa mashamba, wanafukuzwa kwa mashamba, wanabomolewa property, and government is just sitting there pretty and we cannot blame them? No. This begins and end with government. And please remember when this regime took over power, makaratasi za title deeds zilipotea. Hawajai tuambia zilienda wapi? Zilienda kuprintisha title deeds za nani? So at the end of the day, this is the problem that has been created by the government of the day. Arap mashamba, tunajua uko na appetite ya mashamba sana. Kudos. But what you're not gonna do, you're not gonna come, especially and you're targeting Mount Kenya land owners and property owners. And you've decided, juu tumekataa kukupatia kura na tunakaa tukisema one term, utakujia property zetu na za watu wetu, tuko macho. And we have to look at who is the CS of land physical planning? Alice Wahome from Mount Kenya region. This is happening under your nose na hauongei. Tuko macho.
Is either two term or tutamtoa. Nasema is either two term or tutamtoa. Round hii mayouth tunapiga kura na tunatokea kama wote. Kwa sababu
Sijengi Nairobi. Hii ni keja inaangushwa, keja ya mita kaa 10 kuendelea msee. Watu huku nje huendanga hasara ingine mwecheche wewe msee. Wacha tu nijenge ushago. Ni mbaya.
Nyumba unaona hapa, jana huyu msee alikuwa anasema ni two term. Alikuwa ameorganize vijana waandamane mpaka wakafunga barabara pale Marurui, wakafunga. Anasema two term, two term, two term, na Rigathi Gachagua hatumtaki. Alikuwa anasema namna hiyo. Sasa hii amenyamaza kabisa kwa sababu hiyo nyumba yake sasa inafanyiwa nini? Inapigwa chini na bulldozer. Hatufurahi, lakini tunawaambia namna hii. Hakuna venye unaweza kuwa unaenda unataka kumplease huyu jamaa wenu. Huyu jamaa huwezi kumplease bana. Hakuna. Lakini tunasema hata akitufinya si sote, anafinya kila mtu kila mahali. And that's why tunasema let us be kind. Umse tumwambie aende akapumzike, kwa sababu hata hiyo tutamu yako haijakusaidia. Hiyo nyumba imeshabomolewa. So tunasema namna hii, hii nchi mtaona mengi, na usione mtu anasema ati we rais ende ukapumzike. Huyo mtu si mwenda wazimu. Lakini ukiona mtu anasema ati tutam, Labda ana benefit kwa hiyo gava, ana benefit. Tell me why unaweza enda pale unasema ati tutam, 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 ilihali unalala njaa. Hey, can someone confirm for me kama hizo tingatinga zinabomoa huko Marurui hizo manyumba za watu, eh? Kama zimetumwa na Riggy G kama venye walikuwa wanasema jana, eh? Mtu aniconfirmie kama hiyo matingatinga ni ya Riggy G. Hey, hey. Watu walikuwa, those affordable bloggers walikuwa wametumwa pale, mwende mchanje ati huyu ni Riggy G ananyang'anya watu ardhi. Huyo ni Riggy G, ni yako na hizo tingatinga. Watu wengine mtumiange akili. Kwanza kuna hiyo kiTV kinaitwa Kikuyu TV. Wewe mnaeneza porojo, porojo. Na tunawaambia namna gani? One, these are multi-billion or multi-million houses zenye zimewekwa chini chini ya dakika 10. Kuna mtu amekaa mahali akasema hawa watu hawataki kuwaona na hizo vitu, anaenda tu anabomoa mpaka watu huyu sasa, huyu mtu atashikwa na pressure mazee. Anyway, ni hii serikali tu inaumiza watu.
Habari zenyu. Tumehangaishwa hapa na Gachagua, wanataka kunyang'anya hii shamba. Hii shamba tumelelewa hapa, mababa zetu wametulelea hapa, so tutakufia hapa. Na tunasema ni tutam. Tunasema Ruto aingilie. Juu tunasema tuko loyal kwake na tunasema ni tutam. Tafadhali Ruto ingilie hii maneno. Anataka kutunyang'anya hii shamba. Tutam, asanteni.
Gachagua awache kupoteza watu. Sisi tuko tutam na hii shamba ni yetu. Hakuna mahali tunaenda. Gachagua aende akakufe. Akadedi. Kama Gachagua.
Wakati alikuwa prime minister, president alishindwa na kazi. Wachane na maneno yetu na wachane na hapa tutatoka.
Hapa hatutoki.
Hapa hatutoki.
Hapa hatutoki.
Mliambiwa lini mtoke kwa hii shamba?
Hapa hata hatukuambiwa, hatutoki juu hatuna habari kama hiyo sisi. Hapa ni kwetu na hatutoki. Na we are ready for anything.
Mmeambiwa mtoke.
Tuko ready kufanya kitu yoyote. Kwa ubaya ama kwa uzuri tuko ready. Lakini kutoka ni hatutoki hapa.
Ati Marurui, ati Riggy G ndio alikuwa anataka kuwaibia mashamba. Woi. Yaani, wacheni niwaambie, mjaribu juu chini, kando kulia, eh? Kulia kushoto, eh? Juu chini. Sijui kama mtaweza kuharibu jina ya Riggy G. Wacheni tuwaambie ukweli. Mahali tumefika, hamwezi mkaharibu jina ya Riggy G. Na tunaambia hivyo for free. Mpende msipende, Riggy G ako roho zetu. Ako kwa roho zetu, my friend, na amekalia hapo. Eh? Sasa nyinyi endeni tu mumharibie jina na kusema sijui alikuwa anataka kuiba mashamba. Wakiwa kwanza hata na Kimani ati wa Ichung'wah. Uongo mtupu. Hata heri mungeweka Kimani wa Ichung'wah hapo. Hata heri basi mungesema Riggy G peke yake. Eh? Hapo tungeelewa. Lakini sasa ati Kimani wa Ichung'wah na Riggy G ati ndio sasa. Kwa hivyo Kimani wa Ichung'wah nimekuja kujua kwa umbali ako karibu kung'olewa nje. Kama mlichukua hiyo majina ya Riggy G ati na Kimani wa Ichung'wah ati ndio ana, hata wewe Kimani wa Ichung'wah unastahili sasa hata wewe mwenyewe utokee mbele ya watu, kwa sababu mko na huyo jamaa wetu hapo, utuambie ni ukweli mlikuwa mnataka kugrab mashamba wapi. Riggy G hata hatuwezi tukamuita. Hiyo chai ya Riggy G hatuwezi tukakunywa kwa mitandao. Nyinyi bwekeni na huko. Lakini ubaya ni hao wananchi wenye walibomolewa, mnawafanyia vibaya in terms of ati mnataka kuharibu jina ya Riggy G. Wakenya si wajinga, my friend. We are not fools. We are not boarding. Hey, uchine kiu.
Yes, watu wa Marurui, jana niliona vijana wakiandamana wakisema ati ni Rigathi Gachagua sijui na Kimani Ichung'wah ati wanataka kuwaibia mashamba. Niulize swali moja, Rigathi Gachagua na Ichung'wah mnawaweka kwa sentence moja namna gani? Sasa leo mnabomolewa. Nimeona bulldozer, gari za polisi, gari za GSU, sijui gari za SPU wamejaa huko. Rigathi Gachagua alipata gari za GSU na gari za polisi siku gani?
Hebu niwaambie nyinyi makasia wenye walikuwa wanajaribu kuharibu jina mzuri ya Rigathi Gachagua, mkome na mshindwe kabisa. Na zile tu media station tulikuwa huko kueneza propaganda, na nyinyi Mungu awalaani, sababu mko na ujinga mingi sana. Hamwezi fikiria muone Rigathi Gachagua na Ichung'wah hawafai kuwa kwa sentence moja. Rigathi Gachagua na land grabbing hawawezi kuwa kwa sentence moja. How can an opposition leader, yeah, grab land namna gani? Ana grab shamba namna gani? Hata wewe mwenye ulikuwa hapo kichwa kubwa imejaa maji, huna akili. Niulize nyinyi tukasia, yani leo mnabomolewa. Mnabomolewa na mliita Ruto mkasema two term. Kwa nini Ruto hajakuja kusema msibomolewe? Kwa nini huyo Ruto mwenye mlikuwa mnaita na mnajua yeye ndiye mwizi wa mashamba mkubwa hajakuja kuwatetea? My friend, hebu niwaelezee. Rigathi Gachagua is heaven sent kufungua Wakenya macho ndio wafunguke. Na sisi tutakuwa tunaambia watu ukweli. Sisi hatuwezi eneza propaganda. Na sasa tuko ground, tunaonyesha watu vile maneno iko. Na watu wenye wako ground wanasema ni one term. So nyinyi mlikuwa mmelipwa na kasia fulani ndio mkuje mueneze propaganda. Kasia nyinyi na mlaaniwe.
If you are a rich man, please, ukuwe surrounded with at least few people who are learned. Have experts. Have people who know things. Don't be somebody who knows everything. You understand? Kuwa na experts, kuwa na organizers, kuwa na bloggers, kuwa na, like, have lawyers. Like, just be somebody who is well established, because for you to protect this money, lazima ukuwe so, so much connected. So please, if you have a circle that you have no experts, just kindly start removing those experts, because preliminary reports are saying that this land was purchased at a easier tune. The person who was selling it did not have the title deeds for this land. And that is why you see somebody who has worked hard for his property losing such a beautiful mansion, for Christ's sake, just because somebody wanted to eat and get his share easily. You know, sometimes nyinyi mnapandishanga tu watu rage, but hata me, I don't support such vile acts, but the person who sold this land, ndio hii land ikuja ilete hii issue, that was so wrong. Very, very wrong.
Ai. This government. Lakini saa zingine ndio uamini hata hii serikali hainaga akili juu. Hebu tell me why. Sasa haya, pale Marurui kuna demolitions zinaendelea. Niliona vijana wakisema ati Rigathi Gachagua ndio anataka kuwanyang'anya shamba yao ya huko Marurui, na wanasema ni two term. Niwaulize tu, uamini saa zingine hata hii serikali ina akili kabisa, hata watumie akili, hata sijui nini wanatumia juu hata sidhani kama kuna mtu anaweza fikiria kitu kama hiyo. Rigathi Gachagua wamekuwa wakimtafutia kesi, mara aliua wasichana, mara inheritance ya familia sijui ya brother yake alichukua, alinyang'anya watoto, mara kwa kanisa amejivamia, ako na tear gas, ako na nini, mara amefanya nini, kila kitu wamekuwa wakijaribu kutafuta tukesi tudogo tudogo just to fix Rigathi Gachagua. Sasa hii kesi ya mashamba, Rigathi Gachagua alitoa wapi hiyo nguvu saa hizi wakati serikali inamsukuma hivyo na kumtafutia tukesi twa ujinga ujinga kumfix? Alitoa wapi tractors? Akatoa wapi polisi? Akaenda Marurui, akakuja kuwanyang'anya mashamba zenu. The government is just trying to taint the name of Rigathi Gachagua, to tame him. To assassinate his character. But all those efforts are hitting a dead rock. Ati Rigathi Gachagua ananyang'anyana shamba Marurui. Wale wenye wanashikwa, wale wenye inasemekana waligrab, sijui ni land ya Michuki, sijui ni ya nani, wakaiuza, nasikia Marurui sijui 50 by 100, wanauza 300,000. Sijui ni wapi saizi hapa area ya Nairobi wapi, hata Kiambu utapata nini 50 by 100 na 300,000, sijui ni wapi. Hiyo labda upate na huko Garissa na huko kwa mawe. Walishikwa jana, wakashikwa kwa gari. Wakati wameshikwa wakiwa wawili hapo, wanasema, "Oh, sijui wacha nipigie Ruto." Wale wajinga wengine wamelipwa hapo kwa ground, wamelipwa mia ngapi? 300 300, sijui mia mbili mbili. Wanasema ati Gachagua, sijui Gachagua nini. You cannot fool people. And I think sijui saizi nani ataelimisha Wajinga wengine na hii government that in 2026 wananchi wanajitafutia information. I've just seen a report imetoka like Kenyans are consuming 27% ya hii maneno tunawaambia huku. Kenyans hata huwa watch news. Social media, hizi platforms zenye tunatumia zimepita TV na mbali sana. Sasa hizi hata niulize wewe, unawatchiki TV saa ngapi? Unasikizaga radio saa ngapi? Juu mimi hata sijui when was the last time I watched a television, sijui. I can't. Sasa na wewe mjinga umesimama hapo tunasema Rigathi Gachagua ati na saa hizo sasa Rigathi Gachagua gari za serikali ametoa wapi? Ametoa wapi polisi? Ametoa wapi tractors na polisi wakakuja kusimamia ati watu wabomolewe, anataka kugrab mashamba. We cannot be this petty at 2026, in 2026. Tuwezi kuwa petty hivi na watu wajinga hivi. Na Rigathi Gachagua mahali amefika si wa kudrag kwa hizo maujinga kama hizo, pettiness kama hizo. He's fighting for this nation and he's fighting to root out such cartels and such impunity in the community. So hii ujinga, oh, Rigathi Gachagua bangi, wapunguzeni hiyo kabisa, mkunywe maziwa na mkunywe maziwa ya ngamia, hiyo bangi yenyu ipungue kabisa. Wale wenye wako kwa serikali wanajaribu kufanya hiyo ujinga, mwezi taint jina ya Rigathi Gachagua. Wakenya si wajinga saizi, hamuwezi.